Tukiwa tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Quran al-Karim, leo tuingia katika sura Al-Fajri. Min maqasidi hadhihi sura, miongoni mwa makusudio ya sura hii ardhu mashahidi al-uzma, ni kuonyesha matokeo yaliyo makubwa mno, walqudrati ilahia, na uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya sura hii aliyoeleza mwenyewe, fil kauni, katika ulimwengu, uwezo wake alofanya, wa ahwali nasi. Na pia sura hii miongoni mwa makusudio yake imekuja kubainisha hali za binadamu, wa bayani aqibati almuqtarin, na kubainisha bayana ya wazi ya mwisho wa wale ambao wamedanganyika na ulimwengu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashri wash-shaf'i wal watri. Wal fajri, Mwenyezi Mungu anasema ninaapa na muda wa alfajiri, wa layalin ashrin, na pia ninaapa na masiku 10. Almuradu bilfajri, makusudio hasa ya kuwapiwa alfajiri hii, fajru yaumin nahri, imewapiwa ni ile alfajiri ya siku ya nahar, siku ya kuchinja, khasatan maalum, imeapiwa siku ile alfajiri, watu siku ya kuchinja ile, kama alivyotamka hivyo na kutafsiri sahabiyun jalil Ali ibn Abi Talib na Ibn Abbas, naye vile vile wamekwenda hivyo, na Mujahid na vile vile wamekwenda hivyo. Walayali na ashri, na Mwenyezi Mungu anaapia masiku 10 ya mfunguo tatu ya mwanzo yale. Washafi, na Mwenyezi Mungu vile vile anaapa na kitu kinachoitwa shafi. Shafi ni nini? Shafu ni yaumun nahri, anaapa na ile siku yenyewe kabisa ya kuchinja. Walwatri, na pia vile vile anaapa na watri. Watri ni nini? Watru huwa yaumu Arafa, ni siku ya Arafa, nayo pia vile vile Mwenyezi Mungu ameiapia siku ya Arafa. Wallaili, na akauapia usiku vile vile, idha yasir, wakati unapokwenda zake. Hal fi dhalika qasamun, je, katika kiapo hichi Mwenyezi Mungu alichoapa kitaweza kuleta faida lidhi hijrin, kwa yule mtu ambaye mwenye akili yake? Viapo hivi Mwenyezi Mungu alivyoapa vinaweza vikamsaidia mu'min akaona kwamba hivi ni viapo vya Mwenyezi Mungu, alokuwa na akili yake akaona hivyo. Kwa nini Mwenyezi Mungu aviapie vitu kama hivi? Bila shaka mwenye akili yake ataona kwamba hapa pametajwa mambo makubwa mno, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaonyesha kiapo. Alam tara, mbele akasema, kwani Muhammad hujaona? Kaifa faala rabbuka biadin, jinsi ya vile alivyofanya Mola wako kuwafanyia Ad. Iram, Adi ambao hawa ni watoto wamenasibishwa Adi hawa kwa Iram. Iram ni babu yao. Dhatil imadi, ambao hawa watu walikuwa na majengo makubwa sana kabisa, tena yenye nguzo kubwa. Hatta qalu, viumbe walikuwa ni wakubwa mno, na hata majengo yao basi yalikuwa ni majengo makubwa mno, mpaka Wakafika kusema na kutakabbar, man ashaddu minna quwwa, hivi nani aliyotuzidi sisi nguvu? Wa amma adu fa amma adun fastakbaru fil ardi, ama Adi wao kutokana na vile Mwenyezi Mungu alivyowaumba na zile nguvu Mwenyezi Mungu alizowapa, walitakabbar katika ulimwengu huu bighairi alhaqi, pasina haki yao kufanya hivyo. Waqalu man ashaddu minna quwwa, wakafika kusema kwamba nani atakayetushinda sisi kwa nguvu. Alam tara kaifa faala rabbuka biadin Iram, Muhammad, hujaona jinsi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyofanya kwa kabila la Ad lo nasibishwa na babu yao ambaye anaitwa Iram. Iram ibnu Usin ibni Samin ibn Nuh dhati al-imadi. Kabila hili kwa hakika majengo yao yalikuwa ni majengo ya kutisha, ni majengo makubwa mno. Allati, kabila hili ambalo lam yukhlaq mithluha, halikuumbwa kabisa mfano wao binadamu hawa fil biladi, katika miji mingine. Kwa hakika walikuwa ni binadamu wa maajabu mno. Wa Thamuda, na vile vile Thamud nao, alladhina jabu sakhara bilwad, ambao walichonga milima wakatengeneza majumba kwenye viwanja vyao. Majabali waliyachonga wakatengeneza kuwa ndo makazi yao kwenye viwanja vyao. Wa Firauna, na Muhammad, hujaona jinsi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu alifanya kwa Firauna dhil autadi, Firauna ambaye mwenye vigingi vya kuweza kuwaadhibu binadamu wenzake. Alladhina, hawa watu kwa hakika ambao taghaw fil biladi, walifanya fujo kubwa katika miji, waliharibu haribu, walichafua chafua, wakafanya fujo, wakavunja sheria za Mola wao. Faaktharu fiha alfasada, wakafanya wingi katika hiyo ardhi maharibiko, wakafanya ufisadi mwingi mno. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhabin, Mwenyezi Mungu Mola wako akawamiminia adhabu. Baada ya kufanya jeuri, basi Mwenyezi Mungu akawaondosha. Anasimulia Muhammad mambo hayo. Inna rabbaka, ujue ya kwamba hakika Mola wako aliye mlezi wako, labil mirsadi, ni mwenye kumchunga binadamu, anamwangalia mwanadamu vile anavyofanya, anafanya vipi. Alkalimatu maanaha, neno na maana yake. Alfajru maana yake ni asubhu, ni asubuhi. Layalin ashri, ashru Dhilhijja, haya ni masiku 10 ya mwezi wa mfunguo tatu. Ashaf'u maana yake yaumun nahri, ni ile siku ya kuchinja. Walwitru, na alwitru ni yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Yasir maana yake yasiru muqbilan wa mudbiran, usiku unakwenda mbele na kurudi nyuma. Hijrun maana yake ni aqlun, ni akili. Adun, hawa ni qaumu Hudun, ni qaumu Hudin, ni watu wa Nabii Hud. Dhati al-imad maana yake sahibatu albuyuti allati, ni wenye majumba ambayo kanat turfa'u bil a'mida, majengo hayo yalikuwa yananyanyuliwa kwa nguzo. Jabu maana yake qata'u, wamekata. Dhil autadi maana yake sahibu al-autadi, ni mwenye vigingi, allati yu'adhibu biha an-nas, vigingi ambavyo anakwenda kuwaadhibu watu kwenye vigingi hivyo. Iram, neno hili ni Adun, maana yake ni Ad ibn Iram, mtoto wa Iram. Tasmiyatan lahum, wameitwa hivyo wao Bismi jaddihim, kwa jina la babu yao. Almaana alijmali, maana kiujumla Mwenyezi Mungu ametaja nini kwenye aya hizi? Yaksimu subhanahu, anaapa utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu, bilfajri, anaiapia alfajiri, wa biashri dhilhijjati, na masiku 10 ya mfungo tatu ya mwanzo yale, wa yaum nahari, na anaiapia vile vile siku ya kuchinja, wa yaumi Arafa, na pia Mwenyezi Mungu anaiapia siku ya Arafa, wa billaili, na anauapia usiku, idha dhahaba wasara, wakati utakapoondoka usiku huo. Walillahi, na ni wajibu wake kabisa Mwenyezi Mungu, ni haki yake kuwapa, ni haki yake Mwenyezi Mungu an yaksama bima shaa, kuwapa kwa kile ambacho amekitaka mwenyewe, min makhluqatihi, katika viumbe wake, chochote anachotaka Mwenyezi Mungu anakiapia. Amma almakhluqu, ama kiumbe yeye, fala yajuzu lahu, haifai kabisa kwake, an yaksima bighairi llahi, kuapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Thumma aqaba, ikisha Mwenyezi Mungu akafuatishia ala hadhihi al-aqsam, kwa viapo hivi, biqaulihi, kwa tamko lake, hal fi hadhihi al-aqsam, je, hivi kwenye viapo hivi, allati aqsamtu biha, ambavyo nimeviapia mimi, qasamun muqni'u, ni viapo ambavyo vitamkinaisha, ni viapo ambavyo vinaweza kukinaisha. Yaktafi bihi, atatosheka mtu, fil qasam, katika kiapo hichi, vitatosha viapo hivi, li ashabi aluqul, kwa watu wenye akili zao. Anauliza Mwenyezi Mungu hivyo, hivi viapo nilivyowapa mimi vitaweza kumkinaisha, vitaweza kumtosheleza katika kiapo, katika kuwapa yule mtu ambaye mwenye akili zake? Thumma akhadha, ikisha Mwenyezi Mungu akawa yukhawifu almushrikina, anawatahadharisha washirikina, almushrikina ahli Makkata, watu wa Makka, bidhikri qissati Adi Iram, kwa kuwatajia kisa cha kabila la Ad ibn Iram. Wa hiya Adu alula, nao ni Adi wa mwanzo kabisa, allati ahlakaha Allah, Adi ambao Mwenyezi Mungu amewaangamiza, lamma khalafu rasulahum Hudan, wakati walipokwenda kinyume na mtume wao Hud, walipoenda kinyume wakaacha amri za Mola wao, Mwenyezi Mungu aliona hawana haja binadamu hawa kukaa duniani, akaangamiza mali. Waqad kanu atwala a'mara, na watu hawa kwa hakika walikuwa ni wenye umri mrefu na majengo makubwa mno. Wa ashaddu quwwata, na pia vile vile wa ashaddu quwwatin, na wao ni watu ambao walikuwa na nguvu sana. Wa ashadda quwwatin, na wao ni watu ambao walikuwa na nguvu min kufari Makka, kuliko hata makafiri wa Makka. Wao wakifanya jeuri, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuadhibu kama alivyoadhibu watu wa Adi, kaumu Thamudi, wote akaondolea mbali duniani, na Firauna vile vile.